Wewe vipi?
Yaani wewe, yaani nimezunguka, yaani nimepita mpaka
Vipi mbona tunashtuana hivi vipi?
Wewe uko sawa eh?
So unajua mimi nilikuwa na mawazo gani hadi unafika unanishtua. Sasa ningedondoka hapa nikavunja kiuno.
Una matatizo. Yaani wewe uko sawa. Yaani nimetoka kuanzia kule nimetembea mpaka nimefika hapa. Haushtuki. Nimezunguka, nimekushika majani haushtuki. Una shida gani?
Anaambia shida yako, kujua shida yangu haikuhusu sasa.
Yaani wewe unajua kuimba, una sauti nzuri, ni mwimbaji mzuri hapa kijijini kote. Watu wote wanakujua kama ni mwimbaji. Unakwama wapi? Au ni hao wanawake wanaokupeleka mputa mputa?
Kwa hiyo unatakaje sasa?
Sikia nikwambie, mimi niko tayari kukusaidia. Nahitaji nikupeleke studio ukaimbe nyimbo. Yaani hiyo nyimbo ukiimba tu baba, yaani siku moja. Hii, sio kijijini tu, dunia nzima inakujua. Ila kwa sharti hili.
Sharti gani?
Mimi sitaki nikuone na mwanamke yote hapa kijijini. Sitaki mazoea na mtu yoyote hapa.
Utaki mazoea kuna mtu yoyote hapa kwa nini? Kwa nini utaki hayo mazoea? Wewe unataka uwe nani kwangu mimi? Yaani hadi nikataze mazoea nao watu.
Sikia nikwambie. Mimi ukitaka kuwa nani, wewe mtu mzima unatakiwa ujiongeze. Unatakiwa uimbe nyimbo kijijini wakufahamu.
Una vitu vya nini eh? Kumbe walemavu kwenye kitu eh? Niambia. Nini? Wale wanakuja wale. Utaacha ndala. Njoo.
We kaka, Mimi nimechoka bwana.
Hey. Umechoka?
Safari ndefu sana.
Lazima lengo letu tulilolipanga litimie.
Sawa.
Hey, lazima litimie, lazima tumkamate.
Aya.
Kwa gharama yoyote. Pole.
Aya. Sasa basi twende tukifika tumchukue tu.
Eh.
Ah, twende tuwai basi.
Basi haina shida. Sasa haina shida. Hivi.
Tupandishe huku juu.
Huku?
Eh, tuwai.
Mimi ukitaka kuwa nani, wewe mtu mzima unatakiwa ujiongeze. Unatakiwa uimbe nyimbo kijijini wakufahamu, mjini wakujue. Yaani utoe hit song kila mtu akufahamu hapa. Mimi niko tayari kukugharamikia kila kitu, kukupeleka mpaka studio ukaingize nyimbo uimbe ujulikane. Ila sharti langu lizingatiwe. Mwanamke yoyote sitaki nikuone naye ukiwa naye karibu. Hebu niangalie vizuri kipenzi. Hebu niangalie, angalia Mungu alivyotengeneza, alivyofinyanga huu udongo. Mimi nitashinda kupeleka kwa milioni 1 kwa milioni 2. Hebu acha ujinga wewe. Yaani tukubaliane tu.
Mbona kama unataka kunitoa stress sasa?
Sikia nikwambie. Mimi niko tayari wewe utoke. Yaani mimi niko tayari nikufanya hapa kijijini watu wakujue mpaka mjini wakutambue.
Sina mbili.
Ah, hebu nipe voko moja kwanza ni enjoy.
Afu kweli kabisa. Toto hicho chombo hicho. Nishazunguka sana paka kukutana na wewe. Nawe ndo nanifaa, sioni mwingine. Nichonge barabara ya mapenzi nipite nawe.
Basi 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 basi.
Ninyacha tunaendelee safari mabonde nivuke na wewe.
Sikia. Hapo usimalize utamu, sawa? Mimi nilikuwa naenda huko chini kwa kuna ila nilikuwa naenda kuchukua hela yangu ya vikoba nimewakopesha watu.
Wow.
Naomba ufanye hapa sound vizuri. Jioni na kupitia. Tunaenda studio pale AB Record. Upo? Unaingiza
Hapo hiyo AB nisikiaga tu ni kila nyimbo za wasanii nisikia natamani moja.
Hey, yani pale
hapo ndo kuna ule producer kama Tilipo, kama ni Kilipu.
Hey, anaitwa Filipo. Yaani wewe. Yaani nakwambiaje, nataka nikupeleke pale ukaimbe sound music. Ila video queen, hey, mimi nakupa location mwanzo mwisho. Yaani hilo sharti lazima ulizingatie. Sitaki mwanamke yote hapa kijijini. Yaani sitaki. Kuna wanawake kule juzi nimewacha wamepigana. Sasa sitaki.
Sasa sikia nikwambie kitu. Mimi kuna wengine wananitaka tu, yaani mimi si wengine sijawahi kuonana nao. Kweli.
Ila wewe ukitulia unakuwa mzuri.
Sikia, mimi naenda basi. Hiyo hapo usikae sana hapo, kuna manyoka.
Unajua nilikuwa nawaza nini? Tapata wapi hela kulipa studio?
Maskini. Hebu mshukuru Mungu amekusaidia umekutana na mimi mwanamke wa mjini.
Namshukuru Mungu afu na wewe. Sasa mbona unaondoka hivyo?
Nimekwambia yaani kuwa na hela zangu za vikoba. Nisipowawahi wale wenye vikoba, wallahi hawatonilipa. Alafu jioni nitashinda kuingia studio. Kwa ngoja niwawahi nikachukua zile hela za vikoba mapema, jioni tuingie studio.
Ngoja niache
Mimi naogopa kuna watu. Wewe mtundu wewe.
Bye.
Bye. Love you. I love you.
Ingia studio. IB. IB rekodi.
Hao mbili. Wewe ndio kazi. Nimepita.
Ngoja.
Wale wanapuyanga.
Kani wale walikuwa wanatafuta nini?
Wale bwana, si umesikia oh? Tumfuate kule tukamchukue binti yetu. Ah, sisi tuko tunakimbia mabinti.
Wewe binti.
Ah ah. Mvulana.
Mvulana. Yule mwenye koti yule kama misomisondo.
Amepigaje hapo?
Amepigaje hapo?
Kofia.
Ile kofia sasa ndio shida inapoanza.
Magu mtupu.
Magu mtupu.
Yule mama sasa wigi kama ndo sister wapi yo?
Ndio.
Songa songa.
Ah. Kani yule mtu na mpenzi wake?
Ah, huo kwa uhakika sina. Wewe si ndo mjumbe? Mimi najuaje mambo haya?
Huwezi jua.
Sasa ule wa kuku.
Kwa hiyo kwa tunafanya
Na? Ngoja tuheme kidogo. Soge soge hapa kwa mbele kidogo.
Mimi nikajua mzee ule ukomando wako bado unaendelea nao, mwanangu umeniponza kule, natoka kule nakimbia mpaka huku.
Kwani wewe ulikuwa unakimbia nini?
Wewe ulikuwa unakimbia nini?
Mbio.
Mbio. Na mimi ndio hivyo hivyo.
Ah, wote tulikuwa tunakimbia mbio.
Kwanza sometimes unajua uoga naye una raha yake. Wale kwa jinsi walivyo, yule na mikotikoti yake kama misomisondo yule. Yule kwa na hasira. Huko alipotoka angeenda kutupiga hata sisi moto tulivyokimbia.
Tena yule sio mkorofi, mkolo changamka.
Changamka.
Hayuko fi yule, maana ule mwendo unamkuta mtu namna nikasema wanakwenda kwenye maandama.
Na uso kauziba hivi.
Ndio kama kavaa barakoa.
Kama hivyo hivyo.
We. Kwa kweli hapana.
Alafu na yule mama naye asirudie tena kwa sababu akienda sehemu yenye fujo, anatakiwa asivae wigi. Usipokee bwana na wewe.
Wacha. Kwani achane naye tu.
Achana nayo.
Shemeji yako lakini.
Ule usipokee yeye.
We. Acha we.
Chomekea.
Nisipokee? Kweli?
Za kichimba chimba unazijua?
Shemeji yako lakini unajua.
Au usipokee.
Nisikie nipate vizuri.
Ai.
Geuzia speaker huku. Hichi chiduku hichi. Chiduku zamu yako. Kakata.
Kabibu. Achana naye tuondoke.
Kesi ninayo.
Mama. Shikamoo. Umenipa ajira. Sasa nini mama ananiandikia salamu hivi?
Hivi kwanza unatoka wapi?
Nienda kwa rafiki yangu kwa kufuatilia fuatilia mambo ya shule. Unajua sijaenda shule muda mrefu.
Yaani kwa rafiki yako muda wote huo, kwa rafiki yako. Rafiki yako gani huyo?
Muda gani mama wewe ulikuwa haupo? Mimi nilipoondoka ulikuwa upo. Ndio mwacha hapo ndani mwacha baba.
Kwa rafiki yako wa kiume wa kike mama?
Wa kike.
Ah, wa kike. Sawa, na wa kike vipi?
Kwa nini mama asubiria kwanza mama? Kwa nini unauliza jinsia kwamba mimi napanga rafiki yako naye? Au sijakuelewa.
Okay, sawa. Hivi Momo, nikuulize swali moja. Hivi kilichokufanya wewe ukaamua kuongea maneno ambayo yani hayakuhusu, yani yalikuwa yani ni nini mpaka ukamwambia baba yako eti mimi nilikuwa na mwanaume hapa nyumbani?
Sikia nikwambie. Sijamwambia baba chochote. Baba amekuja alipotoka, amekuja amemkuta mwanaume wake amelala hapa barazani tena bila kuogopa anajigamba mimi nimemweza. Angevunjwa hapa, yani alikuwa anapasuliwa ubongo, ni vile tu miguu imemsaidia.
Kwa hiyo wewe unafurahia jinsi alivyofanya baba yako, si ndio?
Kwa nini nipende? Kwa sababu gani? Yule ni baba yangu, yule ni nani wangu. Yaani tena natamani hata angempasua mimi. Hey.
Alafu nikuulize chengine. Kumbe wewe ulikuwa na mahusiano na yule mwanaume, si ndio?
Sikia nikwambie mama. Mimi yule mwanaume ni mtu nilikuwa na mahusiano naye kitambo, unajua muda mrefu. Ile siku ndo maana hata alipokuja nilishtuka kwanza, nikajiuliza amefuata nini, maana yule mimi nilishaachana naye.
Ndio. Sasa wewe siku zote tunaishi mimi na wewe hapa ndani. Ulishindwa kuniambia mama huyu mwanaume mimi namjua.
Kulu. Wadudu mbwa.
Nishawahi kuwa na mahusiano nao.
Ulinipa nafasi. Ulinipa nafasi zaidi ya kuninyanyasa na kunitesa, utafikiri hapa sio kwetu. Yaani unampa mwanaume kipaumbele kuliko binti yako uliomzaa. Au basi mama yangu niambie mapema.
Sawa. Hivi ngoja nikuulize swali moja. Baba yako alivyoondoka hapa akaenda jela, mimi nimehangaika na wewe. Nimelima mimi, nimehangaika kwa vibarua kukusomesha wewe. Alafu mwisho wa siku unakuja kunaona mimi sina akili, si ndio?
Mama usifikiri nilikuwa sijui baba yangu anatuma ada. Baba yangu anatuma hela za kula. Yaani nilikuwa najua kote. Lakini mwisho ukamwona baba yangu ana maana, ukavunja line. Hatimaye ukanishauri hadi mimi nivunje line ili nisifanyaje, nisiwasiliane na baba yangu.
Sasa nikuambie kitu kimoja usichokijua. Mungu, naona sasa hivi unaanza kunichanganya kabisa. Hivi nikuulize swali moja. Hapa nyumbani alikuwa anakulisha na kuvalisha ni nani kipindi babako yuko huko jela?
Ni wewe, lakini ni jukumu lako.
Ni jukumu langu, si ndio? Wewe naona sasa kuna kitu unakitafuta kwangu. Sasa nitakacho kufanya wewe hutakuja kuamini. Yaani hutakuja kuamini kwa sababu huo mdomo wako huo ndio utakao kuponza huo.
Hivyo ni mama yangu au uliniokota? Nini unanisimanga, unanitesa hadi kunilisha unanisimanga? Mimi ni mtoto wa jirani hapa.
Wewe naomba unyamaze.
Nimechoka manyanyaso ya hivi.
Alafu mbona unaona sasa hivi unaanza yaani wewe mtoto wewe.
Sikupandi kichwani bali nakwambia ukweli. Siku zote mtu mkubwa akiambiwa ukweli anaona kama anatukana, lakini mimi acha uone tu nakutukana.
Momo.
Nimeshachoka.
Hey, yaani wewe naona sasa hivi sasa umeamua kunipanda kichwani. Sasa kitu utakachokuja kufanya Momo, hutakuja kuamini kwa sababu nakuona kabisa siku nyingi wewe mtoto. Yaani huna adabu hata kidogo wewe. Mimi nakulisha na kuvalisha leo na yaani wewe mtoto wewe. Yaani Momo.
Mama, njoo nipige kama unataka kunipiga, njoo nipige.
Momo, hey, wewe subiri tu.
Wewe.
Kwa vipi mbona mtaani kwangu afu mnaleta sherehe sherehe mchongo gani? Sema nini mkuu?
Vipi?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kuna mambo yanaendelea hapa kijijini sasa hatuelewi. Hatuelewi?
Mchongo gani? Mchongo gani?
Au mnasemaje wanangu?
Kabisa.
Show mwanangu.
Oya. Mpaka dakika hapo kimuingia unyonge hapa mtaani.
Tulia bosi, nyoshe kidole kama hivyo. Kuna mchongo gani? Mbona mnaita sherehe siwaelewi nyinyi watoto?
Oa, kuna mtoto kaingia hapa kijijini afu anajichukulia yeye namba kila kitu.
Kuna mchumba.
Si unajua anajifanya yeye anajua kulima, yeye anajua kulima matuta, anajua kulima viazi, anajua kulima bamia, anajua kulima nyanya chungu.
Wewe ndo si kibao, maneno kibao afu wewe sikia.
Tunamna.
Mtoto gani huyo?
Dogo kazingua sio Melody. Nani? Melody sio Melody.
Huyo Mamelodi katoka wapi?
Dogo katoka town yule anatuletea chawa hapa.
Yaani mchongo gani kaleta kwa
Anatembea na mademu zetu yani.
hadi mchumba wangu katembea naye.
Anatuletea utawala eh.
Sasa wewe unasema mchumba wako?
Wa basi mimi mwelekeze basi.
Hasa mbona mnachukulia baridi kwamba mtoto mmeshinda kumfojiza hadi mnakuja skani? Wanyie.
Ila unajua nini?
Mimi mwenyewe najua kwamba nikisha mahindigi wae mimi sipigi nanda na mpa makali nyie watoto nyie. Tumfojize nini?
Kabisa. Kama vipi kweli hapa?
Kaita ndosi mtaani kwetu.
Sema nini? Hiyo ndio kauli. Sisi mpaka tumekufuata hapa tunataka kauli yako wewe, kauli yako wewe si ndio sheria. Oa, haiwezekani aje mshamba mmoja sasa hapa kijijini kitambo yani. Aje mshamba mmoja na vidred aje achukue vidimu vyetu hapa mtaani na kwa ni uongo, huo unyonge.
Anakaa kwa nani? Skani kwake wapi?
Oa. Kendo wake wapi?
Kwa yule ofisa yule ofisa yule ofisa yule mwenyekiti wa baraza yule sio mta sola sio sola sio para sola.
Ah, sola.
Yule solar power yule.
Baridi kwa wenyewe mmepangaje bwana?
Sisi tunataka action. Yaani hatutaki maneno mengi, sisi tunataka action.
Tukamfojize. Tukamfojize
Sema hayo marudio, oa action ifanyike bwana, oa marudio, unajua mimi nishapagaa mpaka dakika hapo unajua mimi sielewi ujue kamanda.
Oa, tembeza tembeza kwenda hapo.
Oa dudunia, mimi sielewi mpaka dakika hapo ujue.
Sisi hatuelewi babu.
kwamba muelewe.
Hatuelewi.
Sio tunafika pale mnaanza kuleta za uoga, si unajua?
Sisi hatuelewi babu.
Wae mtoto akileta ndosi mimi namfojiza kweli. Wae. Wacha amka tuondoke, tuondoke.
Oa tembea hapo oa.
Huyu tena kaenda wapi huyu? Sikufuli jamani. Basi makusudi na maana hajui kama mimi narudi leo huyu. Mimi nikae hapa nimsubiri yeye. Kwani
Hodi.
karibuni.
Asante sasa hizi.
Salama tu. Sawa.
Marhaba.
Dada, hapa ndipo binti yetu ambaye aliyotoroshwa amemtorosha mdogo wake huyu, nahisi tutapata majibu vizuri. Bwana mdogo wako wewe Amefanya uhalifu nyumbani kwangu mimi. Amemtorosha binti yangu mimi wa kufikia. Na ni mdogo wako wewe. Na mpaka sasa hivi imekuwa kizaazaa nyumbani. Mimi nyumbani kwangu hakuna amani.
Ndugu wangu, mimi ndo narudi hapa jamani. Hamna nachokielewa hapa. Mimi ndo narudi hapa.
Ndio kama unarudi ndio tunakwambia hivyo. Mdogo wako akamtorosha mtoto wetu. Mpaka sasa hivi nyumbani hakuna amani. Tunamtaka mdogo wako yuko wapi? Na mwanetu tunamtaka.
Jamani, mdogo wangu mimi hana hizo tabia. Mdogo wangu mimi tabia hizo hana. Mdogo wangu mimi anajihusisha na masuala ya muziki na mambo hayo wapi na wapi.
Okay, sasa hebu naomba nikusaidie kitu. Tabia zipi ambazo alizokuwa nazo mdogo wako?
Mdogo wangu mimi ni msanii, anajihusisha na mambo ya muziki tu, masuala ya wanawake wapi na wapi jamani.
Sasa anayefanya muziki unajua tabia zao? Unawezaje kumtetea mdogo wako akaingali wewe ikawa ustazi? Maana ustazi mimi najua na mambo na muziki ni vitu vili tofauti. Unajuaje tabia za mdogo wako? Au unaenda naye katika kumbi za starehe?
Jamani, mimi sielewi jamani mnachoniambia. Mimi siwaelewi kabisa, siwaelewi jamani, siwaelewi kabisa.
Dada, Wewe unamuelewa huyu?
mimi siwaelewi.
Mimi hata simuelewi, namuona anabwela bwela tu hapa. Unachoongea sikielewi mimi.
Naombeni muondoke.
Tuondoke?
Naombeni muondoke.
Wewe vipi wewe?
Mama. Niko mnanifahamu kwani nyinyi?
Sikiliza nikwambie. Hatukufahamu, tunakufahamu, sisi tunamtaka mdogo wako. Unatufukuza? Sisi tumekuja hapa kwa sababu mdogo wako ana matatizo ya mchukua mtoto wetu.
Naomba muondoke bwana.
Kwa hiyo jibu sahihi ni lipi? Sasa sisi tunaondoka. Jibu sahihi ni lipi?
Hakuna mdogo wangu mwenye tabia hiyo. Mimi mdogo wangu namjua. Mdogo wangu mimi mambo yake ni masuala ya muziki. Yeye na wanawake wapi na wapi?
Yuko wapi sasa mdogo wako?
Hayupo. Mama, naomba muondoke.
Sikiliza hapa, ondoki mtu. Mimi hapa nilipo nisha paniki. Umenielewa kwa makini? Mimi ndo Biti Manjali. Uliza kijiji kizima ananijua hiki. Nataka hapa yule mtoto mdogo wako aniletee mwanangu. Ah, tuletee mtoto tukabidhi. Wewe unajua alipo. Unasema ondoka nyumbani kwako wakati mdogo wako kafanya kitu kibaya.
Hivi nyinyi mnamjua yule babake ni nani? Au mnaongea tu eti Biti Manjali, si mnamjua babake ni nani yule?
Wewe unamjua huyu nani?
Nasema naomba muondoke.
Ah, unamjua huyu dada?
Usumbui wewe wala mkuu wa majeshi. Uliza hapa mtaani Biti Manjali ni nani? Nenda zako wewe. Unaongea nini?
Naomba muondoke nyumbani kwangu.
Tuondokaje bila kupata mwafaka?
Mtoto wetu? Wewe unajua alipo. Kwa sisi tunataka mtoto wetu. Kaka sikiliza nikwambie. Huyu mjanja huyu.
Huyu
Kwa sababu ameshastukia issue. Anajua kabisa mdogo wako na matatizo.
Sikiliza. Sisi tutaanza na wewe pamoja na mdogo wako.
Na nikisikia mdogo wangu ambaye ana matatizo nawapeleka polisi.
Nakwambiaje? Kwa jina anaitwa Biti Manjali. Mimi nakwambia polisi wapi wapi, twende tu tuone kama kidume utanipeleka mimi polisi wewe.
Hivi mnamjuaje babake yule?
Wewe unamjua huyu? Shughuli anayoifanya huyu?
Yule babake ni kamanda mkuu wa majeshi.
Tuondoke bwana, tuachane naye huyu. Kamanda mkuu wa majeshi nini?
Nendeni. Hivi kweli huyu Melody huyu kafikia hatua hii kweli jamani? Haya maisha kweli haya? Ngoja. Huyu mtoto, yaani huyu mtoto ni mshenzi. Unajua ni mshenzi huyu mtoto. Hivi nimekaa wapi simu hiyo?